Mnaona vile pepo iko na nguvu? Mumeona? Leta huyo mwingine hapa. Bwana ametawala. Simba wa Yuda, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Usifunge mkono tunapoomba. Tunataka hii neema waliofungwa wafunguliwe. Bwana ndiye aliyeahidi na akasema, mniite nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa. Haleluya. Waliofungwa lazima wafunguliwe. Neema ya Bwana inatosha. Katika jina la Yesu. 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 Vita yote ya shetani na amuru ifike mwisho. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vita yote ya shetani ifike mwisho. Yesu atawale. Vita yenu imefika mwisho. Katika jina la Yesu. Vita yenu imefika mwisho. Katika jina la Yesu. Vita yenu imefika mwisho. Ndiyo hiyo. Mumeisha kama kipande ya sabuni. Mumeisha. Mumeisha. Yesu ndiye alisema wafunguliwe wale wote waliofungwa. Yesu alisema wafunguliwe. Haya, sema majina yenu. Ongea haraka. Sema haraka. Wewe ni nani?
Unitoe hii kitu kwanza.
Unataka nini kwake? Nimekuja kukuteka nyara.
Fungua hiyo mguu.
Ni nini umefunga?
Fungua hiyo mguu.
Taja haraka. Taja.
Sitaongea, fungua hiyo mguu.
Taja haraka.
Fungua hiyo mguu kwanza.
Umefunga nini? Umefunga nini?
Fungua hiyo mguu.
Nimekuja kumfungua.
Fungua hiyo mguu kwanza.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hakuna kitu nitasema. Fungua hiyo mguu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mjinga, fungua hiyo mguu.
Mwachilie sasa. Nimekuamulisha.
Fungua hii mguu.
Baba mchafu. Ongea haraka.
Wewe mjinga, fungua hii mguu.
Umefunga nini? Umefunga nini? Ongea.
Fungua hii mguu.
Ongea haraka. Ongea. Umefunga nini?
Maisha.
Umefunga nini?
Maisha.
Umefunga nini?
Maisha yake.
Maisha yake. Na nini ingine? Na nini ingine?
Ai, ndoa. Ndoa.
Na ndoa.
Ndoa ya.
Na nini ingine? Wewe ni nani jina yako?
Ana baraka huyu.
Jina yako wewe ni nani? Nani wewe? Jina yako ni nani? Taja jina haraka.
Mimi ni Fanis.
Taja jina.
Mimi ni Fanis.
Wewe ni Fanis.
Yes.
Unafunga nini kwake?
Yes. Ndoa.
Umefunga nini na nini?
Ndoa.
Ndoa.
Baraka zake.
Baraka zake.
Haendi pale.
Umefunga. Na hiyo nyoka yenu iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Kwetu.
Kwenu. Iangamie.
Yes.
Ndio hiyo.
Yes.
Iangamie. Katika jina la Yesu Kristo. Nimeteka hiyo nyoka nyara. Ndio hiyo naangamia. Mwachilie sasa. Achilia baraka zake. Achilia. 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 Achilia.
Acha kuniumiza.
Achilia. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia zote. Ndio hiyo. 1 2. Inua mikono juu. Mwachilie. Achilia huyo. Nimemtakasa kuanzia leo. Apokee neema mpya na nguvu mpya. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, nimesimamisha kuanzia leo kila ufalme wa Shetani katika jina la Yesu.
Wewe acha unaniumiza.
Nimekemea mapepo na majini katika jina la Yesu.
Hakuna. Haiendi.
Kazi yote ya giza na kila ujanja wa Shetani nimeiteka nyara.
Haiendi. Haiendi.
Waliofungwa wafunguliwe.
Hakuna.
Tutaje sote katika jina la Yesu.
Hapana, hata ngapi?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa nguvu, kwa nguvu, roho ya usharati, roho ya usharati, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya uganga, na hiyo nyoka, na hiyo nyoka yako tumeiteka nyara.
Hakuna.
Tumeiteka nyara. Haina mamlaka. Imekufa. Hakuna kile utafanya.
Bado.
Ndio hiyo imekufa. Imekufa.
Hiyo iko na
Imekufa katika jina la Yesu. Haina nguvu, imekufa. Ndio hiyo imekufa. Zimekufa zote katika jina la Yesu. Zimekufa zote katika jina la Yesu.
kuna ingine.
Katika jina la Yesu.
Kuna ingine.
Hata hiyo ingine imekufa.
Bado.
Hata hiyo ingine imekufa katika jina la Yesu.
Bado. Iko chini.
Waliofungwa na nyoka na ile madhabahu mlikuja kupigana naye leo, kazi yenu yote imeisha. Hii madhabahu ni ya baraka na imefunguliwa na Yesu mwana wa Mungu ametawala. Wale mliofunga kwa sikaa kwa amani kwa ndoa wamefunguliwa. Wamefunguliwa.
Wamefunguliwa. Wamefunguliwa. Wakasi wamefunguliwa. Wa biashara wamefunguliwa. Wa biashara wamefunguliwa. Kila kona wamefunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wamefunguliwa. Katika jina la Yesu wamefunguliwa. Wamefunguliwa katika jina la Yesu. Wamefunguliwa. Neema ya Bwana imetawala. Ile roho iliyopigana na madhabahu ya Nabii Powerful Christian Church, hiyo roho tumeiteka nyara katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho haina mamlaka katika jina la Yesu. Hii madhabahu ni ya baraka. Mupende msipende, mnapigana na hii madhabahu mtaweza. Hii ni ya baraka hii. Hii ni ya baraka. Hamtaweza. Yesu ni Bwana. Hii madhabahu ni ya baraka. Hizo nyoka zenu zote tumeziangamiza katika jina la Yesu. Na wafuasi wenu wote wameshindwa. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Kila mahali Yesu ametawala. Neema yake inatosha. Waliofungwa kibiashara wamefunguliwa. Waliofungwa kwa ndoa wamefunguliwa. Neema ya Bwana Yesu imetawala. Imetawala. Neema ya Bwana Yesu imetawala. Hiyo pepo aina ya chini haina mamlaka. Haina mamlaka katika jina la Yesu. Yaani hiyo pepo ya usharati, hiyo pepo ya usharati tumeilaani. Inayosumbua kanisa, inayosumbua kanisa, inayosumbua kanisa, hiyo pepo tumeilaani katika jina la Yesu. Kubali, lazima uende. Bwana Yesu ametawala. Waachilia kanisa haraka. Waachilia kanisa.
Wanamuumiza.
Waachilia kanisa.
Wanaumiza huyu, waachane na yeye.
Huyu wanaumiza ni nani?
Huyu Beryl.
Huyu ni nani? Merlin. Na wewe ni nani?
Mimi ni Lynn jirani yake, namtesa kabisa.
Muko wangapi?
Tuko 7.
Muko wapi?
Tuko kwa ploti yenye anaishi.
Mnampiga vita. Yesu huyu ni mbarikiwa.
Kabisa, huyu ni mbarikiwa. Kabisa.
Yesu alishinda na nyinyi mmeshindwa. Mwachilie.
Atajua mimi ni Lynn, atajua mimi niko na nguvu ya kichawi.
Yesu anaweza, una nguvu wewe.
Niko nayo.
Nguvu zako za giza tumezilaani.
Niko nayo.
Zimeshindwa.
Hazitaisha.
Nguvu za giza hazina mamlaka, hazina mamlaka.
Hazitaisha. Hey.
Ndio hizo zimeenda.
Hey.
Zimeenda. Zimeenda. Zimeenda.
Hey.
Zimeenda.
Hey, nitakufa, nitakufa.
Zimeenda. Zimeenda.
Hey.
Nyinyi wote sasa ingia kuzimu haraka.
Hey, hapana.
Wacha kusumbua hapa.
Hey.
Ingia kuzimu haraka.
Wacha nimfungue.
Ingia kuzimu haraka.
Wacha nimfungue basi.
Nyinyi wote ingia kuzimu.
Wacha nimfungue nimwachilie.
Ingia kuzimu haraka.
Leo namwachilia.
Ingia kabisa kuzimu.
Leo namwachilia haki.
Ingia haraka kuzimu. Nyinyi wote.
Namwachilia.
Enda kabisa.
Ndio hizo baraka zake.
Achilia.
Ndio hiyo.
Kutoka kwa hiyo ploti. Hamuna mamlaka.
Hatuna maisha.
Yesu ametawala mpaka huko.
Hata ataama.
Na ile nyoka yenu hiyo imekufa.
Hata hiyo imekufa, nimekubali.
Mlikuwa mmekuja kujigeuza leo.
Nilifuga chini ya kitanda yake.
Sikiza jamani. Mlikuja kujigeuza hapa leo.
Nilifuga chini ya kitanda yake. Imemtesa.
Mlikuja kujigeuza hapa leo. Mjigeuze aje?
Kuwa nyoka.
Hapa ndani. Hii kanisa mnajua jina yake? Inaitwa aje?
Nabii Powerful Christian Church.
Hamukuogopa hiyo. Hamukuogopa.
Tuliogopa lakini tulikuwa tunajiamini.
Mlikuwa mnajiamini. Na saa hii mmeona nini?
Hii ni moto.
Jeshi la mbinguni imesuka.
Imeshuka yote. Hata kwake wameshuka, amefunguliwa, hata hiyo pesa ndio hiyo. Imeingia saa hii.
Amen. Sasa wafuasi wenu wale mlijipanga leo mlikuwa wangapi?
Si uongo. Leo tulikuwa 7.
Mlikuwa 7.
Mimi, mwingine anaitwa Mama Regina, pia ni jirani yake.
Mlikuwa mnakuja kuharibu nini na nini?
Mama Maina.
Ngoja kidogo, mlikuwa mnakuja kuharibu nini?
Hii baraka.
Baraka.
Kwanza za huyu ni nyingi.
Mlijua leo kuna hii siku ni ya baraka.
Leo alikuwa ameomba Mungu amfungue kweli, ameteseka.
Aliamini.
Aliamini, alikuwa analia, shinda tu akilia kwa ploti.
Alikuwa analia kwa plot.
Mungu amemkumbuka leo.
Kumbe mlijua
Hata ama haki, pesa imeingia, hata ama hiyo imeisha.
kazi yenu yote imeisha. Na hiyo plot nimeitakasa katika jina la Yesu.
Hiyo
Mipango yenu yote ya giza kutoka kwa nyumbani mpaka kwa plot, hiyo imeisha kabisa. Amefunguliwa. Msipigane na yeye tena. Mmesikia?
ploti naye haiwezi ikatakasika.
Iwezi ikatakasika hiyo plot. Munakaa huko peke yenu.
Hiyo ya Munje, hiyo hapana, hiyo.
Hiyo yeye alijenga madhabahu gani hapo?
Ya Mungu, hata kuna jirani yake hapa, Mama Fabian.
Hiyo bro, ngoja kidogo. Hiyo ploti iko na madhabahu gani?
Ni mbaya.
Hiyo ploti
Hata imeua watu wengi.
imeua watu wengi.
Hata huyu Mama Fabian tumemfunga, ndio maana anateseka. Ako hapa.
Kwa hivyo hiyo ploti iko na madhabahu ya kumaliza watu. Hiyo si imefunjika leo?
Hata huyu, hata yeye ako hapa. Hiyo yezi ikavunjika.
Hiyo imefunjika.
Hapana.
Yesu alisema watu wafunguliwe.
Hapana, hiyo iwezi. Hiyo iwezi.
Huyo afunguliwe na wale mliefunga wote wamefunguliwa.
Hiyo iko na mashetani.
Hii ya masetani, masetani haina nguvu.
Hapana.
Yesu ndiye ako na nguvu.
Hapo mashetani ndio wanatawala. Yeye na Mama Fabian wajipange waame hapo.
Wajipange wame hapo.
Mama Fabian ananisikiza ako hapa.
Wewe ni nani?
Mama Fabian.
Ah, wewe.
Mimi ni Lynn, ananijua vizuri. Mimi ni jirani yake.
Anakujua.
Nimewatesa hao wawili.
Umewatesa.
Nimewatesa kwa hiyo ploti sawa sawa, wanijui.
Sasa wewe uko na roho gani? Ni ya uchawi.
Mimi ya uchawi.
Ni ya uchawi.
Nilipewa na mama yangu ya uchawi.
Ulipewa na mama yako ya uchawi. Wewe utaokoka.
Mi sitaki.
Utakaa hivyo mpaka mwisho. Wa Mungu anajulikana. Unajua hivyo?
Hata Mama Fabian ni wa Mungu. Amekumbukwa leo.
Amekumbukwa.
Vile ako hapa.
Kwa hivyo nyinyi mmeachana na hao.
Tumeachana nao. Kwanza huyu ajipange aki leo. Apange
Hiyo ploti ni ya kisirani. Hawezi barikiwa akiwa hapo.
Apange vitu leo. Pesa imeingia, waame.
Watoke kwa hiyo ploti ni ya masetani.
Watoke, waende mbali. Hata Mama Fabian toka.
Watoke hapo.
Hiyo pesa kidogo yenye uko nayo.
Waame.
Ama nakuambia mimi sitaki nikutese bure.
Toka hapo. Na kwa nini mnapigana na hii kanisa?
Hii ni ya baraka.
Hii kanisa ni ya baraka. Ndio maana mnapigana nayo.
Kabisa.
Mmejaribu kutupiga vita hapa.
Kabisa.
Mmeonaje?
Leo tulikuwa tumejipanga. So unaona hata sisi tumejaribu.
Leo mmejaribu.
Tumejaribu, tumeng'ang'ana.
Mlikuwa mmejipanga sana usiku.
Tumeng'ang'ana usiku. Tulikuwa tunapanga vitu. Lakini huyu alikuwa anasema hata tupange namna gani. Leo lazima afunguliwe. Na amefunguliwa.
Amen.
Amefunguliwa ya kweli.
Kwa hivyo mlipanga usiku maneno yenu.
Mengi tulipanga.
Mlipanga.
Hata tulikuwa tunajaribu kutembea hapo kwa nyumba yake. We, tulipatana na moto.
Na hapa nje ya kanisa mlijaribu kuja kuzuia. Mlifanya nini?
Hapo tulikuwa tunamwaga nini maji?
Hapa nje. Maji gani?
Maji ya wafu yenye
Maji ya wafu. Mlitoa wapi?
tulitoa huko kwa nani? Pastor Ezekiel.
Ala, mlitoa maji huko.
Hiyo ndio watu hiyo ndio watu wanakunywanga ati wanadhani watafunguliwa.
Mnakuja kufunga hapa.
Hakuna. Hiyo ni kujifunga, unajifunga tu bado.
Hakuna. Oh.
Hata kuna mama mwingine hapo kwa ploti anaitwa Mama Sheila. Anaamini Pastor Ezekiel, hata mtoto wake amefungwa na anaenda kufanya mtihani ya class 8. Naomba tu afunguliwe.
Lakini atapita, Mungu amefikisha neema huko.
Afunguliwe. Huyu amekuwa akimuombea.
Sasa mlipomwaga hiyo maji hapa nje mliona nini?
Si moto.
Mliona moto hapa?
Kwanza kuna malaika analilanga hapo kwa mlango. Alitugonga.
Kwa hivyo usiku mligongwa, mlianza kugongwa mapema.
Tuligongwa. Tuligongwa, tulikuwa tunajaribu tu hii yako. Lakini leo.
Mlikuwa mnajaribu hii. Hamjui madhabahu sio kama hiyo yenu.
Hii ni moto.
Hii ni moto.
Hii ni moto sana.
Sasa kwa sababu huyo amefunguliwa na hii kanisa ni ya baraka, nyinyi enda salama.
Hii pia imefunguliwa na amefunguliwa haki.
Hii kanisa imefunguliwa.
Hamtamuona kama ameanguka hapa tena. Hii ni yake ya mwisho. Alikuwa ameomba hivyo.
Mambo hiyo imekusa. Leo mlijipanga.
Kwake leo imeisha kabisa. Pesa imeingia saa hii. Hata ndio huyo wanapigia mume wake saa hii.
Kwa hivyo hiyo ploti waame hao wale wanakaa huko.
Waame, nimekwambia aende apange vitu saa hii.
Wewe ulikula kiapo si wa kuokoka.
Hapana, mi nitakufia hiyo uchawi wangu.
Wewe ulikataa.
Hata mume wangu huyo nimemroga, nimemkalia chapati. Hataweza.
Yeye atafunguliwa.
Huyo kama ninaishi na yeye bado hatafunguliwa.
Hiyo mzee. Utakuwa unamkorogea chakula.
Huyo nimemkanyaga hivi, nimemfunga hivi. Hata anajiongeleshanga. Huyo anamwangalianga, anamuhurumia tu.
Biblia inasema waliyefungwa watafunguliwa katika jina la Yesu.
Labda akioa mwingine.
Huyo mzee atafunguliwa na wewe utapata amani katika jina la Yesu.
Labda akioa mwingine.
Kwa hivyo kuanzia leo huyo amefunguliwa na wale wote mliefunga wamefunguliwa. Wewe kaa na uchawi yako na shetani ameshindwa. Mwachilie kuanzia leo na usirudi kwake katika jina la Yesu. Nimeomba Mungu amuinue.
Na Mungu ambariki. Na nimemsimamisha katika jina la Yesu. Haya. Simama hapa. Simama. Simama.
Si wanifungue mguu.
Wewe mwenye unasema umefunga mguu unaitwa nani? Wewe ndio unatesa watu kwa plot. Hiyo plot yenu iko wapi? Munye. Iko pipeline? Oh.
Hapo karibu na barabara.
Mimi niliomba watu wa pipeline wafunguliwe.
Hiyo ya Munye naye haiwezi.
Na neema ya Mungu iwatawale. Amen.
Hiyo ya Munye.
Kuja usimame hapa unieleze yale maneno yamebaki. Kuja hapa. Simama. Unatembea hivyo ukienda wapi? Utaki ukaribia hapa? Pande hii ni moto. Hapo unaenda ni wapi? Niambie basi. Wale wote ulisukumia magonjwa, hiyo nimeomba imeenda. Katika jina la Yesu. Sasa kuanzia leo hiyo dada amebarikiwa na nyumba yake imebarikiwa. Na Yesu ametawala. Na watu wote wa Pipeline wafunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen.